Mungu kule mbinguni akaona haya, akasema hapana, akasema hii ni kazi ya shetani. Mungu akasema shetani, shetani, akatuambia sisi tuende mahakamani. Sisi tukasanya ushahidi ya kutosha, tukaweka mawakili 25 wakiongozwa na James Orengo, wakaenda naye huko mahakamani. Si mliona Orengo mahakamani? Mliona Otiende Amollo mahakamani? Paul Mwangi, Mutaha Kangu, Okong'o Omogeni, Dan Mazo, Firoz Norji. Si mliwaona wale? Si mliona vile wasimama kwa ujasiri? Mliona wale mawakili wa Jubilee wakitetemeka? Mliona Paul Muite, mliona sijui Ngatia, Pio Lumumba. Si mliona vile walikuwa wanatoa aibu huko? Sasa Mungu akaingia kwa roho ya Jaji Maraga na wale wenzake, wakaangalia ile ushahidi ilipelekwa mbele yao, wakasema kulikuwa hakuna uchaguzi rais. Wakasema ati hiyo kile ambayo tume ya uchaguzi ilifanya haikuwa ni uchaguzi kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Kwa hivyo wakamwambia Uhuru, hukuchaguliwa, wewe ni rais bandia. Sisi kama wananasa tumesimama imara. Wamechelewesha mpango yetu. Tulikuwa tumesema kuanzia tarehe 1 Septemba watoto wote watasoma bure kuanzia nursery hadi secondary school. Imechelewesha tu, lakini ikifika Oktoba tutaendelea na hiyo mpango. Sawa sawa. Tulisema hapa Narok tutajenga industrial park. Industrial park pale ambayo kutakuwa na mtambo, kutakuwa na vifaa, kutakuwa na mahali ya kufundisha vijana na pesa ya vijana kuanza biashara kazi yao huku ndani. Hiyo ni mpango yetu kama NASA, si ya Jubilee. Jubilee wanapiga tu kifua peke yake, kazi yao ni kuiba tu. Walianza na NYS, mnakumbuka NYS? Wakaendelea kwa Eurobonds, mnakumbuka? Wakaingia kwa wizara ya afya, pesa ya kina mama. Tena wakaingia katika ile wizara ya elimu, wakaiba mali yote kila mahali. Sasa wameingia kwa kura.